Nawaambia wametaka maandazi, wametaka maandazi, leo wamekula mawili.
Talanta za watu usiingilie.
Nasubiri waende Algeria wakaongeze matano. Dawa ya Yanga kushinda fate nyayo za Simba.
Ndio maana nikasemaje, wewe unafuata nini? Kolo mkubwa dunduka, au una kitu kichwani? Hemu hapa ondoka. Nilimaanisha eti ukitaka kushinda fuata nyayo za Simba. Wewe mjinga, umefika wapi wewe? Wewe mashindano gani? Kafika wapi? Wewe umefika mashindano gani mpaka mimi nifuate nyayo zako? Wewe umefika
Kwani ile kombe gani? Wewe unacheza kombe gani na mimi nacheza kombe gani?
CAF Confederation Cup, wapo kombe gani?
Nimecheza Champions League, nimecheza.
Umecheza? Umecheza?
Sasa si unasema ndio maana nakwambia ufuate nyayo zangu.
Past tense, nyayo zako gani?
Ndio maana wewe ngoja.
Umetoka. Mimi bado.
Unafanya nini?
Present continuous. Present continuous naendelea.
Umefanya nini? Umefanya nini?
Wewe upo past, unaongea past time.
Umefanya nini? Sasa wewe hujui?
Unaonekana nothing, nothing, hamna kitu kichwani.
Hujui nilichokifanya? Hujui nilichokifanya mimi?
Hakuna nothing.
Hujui?
Umekifanya nini?
Hujui?
Umefika wapi? Subiri, umefika wapi?
Hii hatua nilofika hujui?
Hatua gani umefika?
Robo finali. Wewe una miaka mingapi umefika?
Mimi nimefika finali, wewe umefika.
Finali ya nini?
Wewe umefika. Wewe umefika.
Finali ya nini? Ye, finali gani alofika?
Narudia shairi langu jamani, narudia shairi langu jamani, narudia shairi langu.
Achana na shairi. Umefika finali gani?
Wewe umefuata nini?
Kikombe cha kahawa.
Wewe umefuata nini? Kolo mkubwa dunduka, au una kitu kichwani? Hemu hapa ondoka. Mambo kama hayo
Mbona
Wanangu, hii amani.
kabisa.
Ngome imeisha Benjamin.
amani.
Tunashinda popote bro. Na safari hii kutaka kuangalia Yanga kushinda sana ugenini kuliko nyumbani.
Bwana, mchezo umekamilika na hawa mbele yetu ndo wadau wa Simba na Yanga. Bwana, hapa tunaye mwana mashairi bora zaidi ndani ya klabu ya Yanga na kwa vijana wa kisasa pia, lakini pia yupo shabiki wa klabu ya Simba. Matokeo sio mazuri kwa mashabiki wa Yanga, goli 2-1, lakini naamini bado wapo na amani kwa sababu kuna mchezo wa pili wa fainali, ndo raha ya bara la Afrika. Bwana, hali leo sio nzuri.
Hali sio nzuri lakini nzuri, ndio matokeo tumeyapokea. Labda niseme tu matokeo tumeyakubali tena tumeyapokea. Hii ndiyo fainali, lolote linatokea. Tutajipanga vizuri tukashinde Algeria. It is not over until it is over. Wametufunga nyumbani, sisi tutashinda kwao. Wananchi tuamini uwezo huo tunao. We are Yanga Africans, daima mbele nyuma mwiko. Still we have a chance. Yeah.
Nini leo kimegharimu klabu ya Yanga uwanjani?
Mimi naamini tumecheza chini ya kiwango, lakini hakuna gharama yoyote ambayo imetugharimu zaidi ya tumecheza chini ya kiwango na tumecheza vizuri, lakini ndio hivyo, hatukuwa bora kama tunavyokuwa bora mara zote, na wenzetu wametumia madhaifu yetu, wamepata magoli mawili. Hongera yao tu hapa Kongole, lakini tunayo nafasi, sio mara moja, tushafanya wonders nyingi kwa Club Africains. Tushashinda ugenini dhidi ya Mazembe, tushashinda ugenini dhidi ya Rivers, tushashinda ugenini dhidi ya Marumo. Why not USM Alger? Inshallah tutaenda kuonesha Algeria uwezo tuliokuwa nao. Bado tuna timu bora, tuna kikosi bora, tunaamini, lakini tumecheza tu chini ya kiwango. Naam.
Hakuna athari ya kuanzia fainali nyumbani kumalizia ugenini kwa mtazamo wa uwanjani kwamba hawa Waarabu wanarudi nyumbani kwao na wanamtaja goli 2. Haipo timu ilifunga Yanga goli 2 hapa kwenye mashindano haya kwa msimu huu. Haipo. Haipo na Yanga akafa goli 2 hapa. Hauoni kwamba kutakuwa na uzito kidogo wa mlima mkienda nchini Algeria?
Uzito upo, lakini sisi tupo tayari kuupunguza huo uzito. Tupo tayari kuupunguza huo uzito. Inshallah na tutaupunguza.
Pengo la Aucho ndo hili au?
Hili sio pengo, wachezaji wapo wengi, we have many good players, we can't depend on player. Tuna wachezaji wengi, hatutegemei mchezaji mmoja, naamini basi tu leo tumecheza chini ya kiwango, ndio maana matokeo yametokea.
Fiston Mayele goli lake la 7 ili anakwenda ugenini akiwa top scorer mpaka sasa, inaweza kawa ni silaha ya kuisaidia klabu Yanga kwenda kuwini mechi ya ugenini.
Kweli kabisa. Na ile ni mchezaji mzuri na umeona amefight, amepata goli moja, si mbaya. Tupo kwenye ranki nzuri, amejiweka kwenye nafasi nzuri, lakini tunatamani atuweke sisi kwenye mechi ya marudiano nafasi nzuri.
Kutoka sasa nini ambacho washabiki wa klabu Yanga wanatakiwa waishi nacho?
Mimi nishamaliza tu kwenye lile shairi lote limebeba maana, ni dua tu na kuamini haijafika mwisho mpaka ifike mwisho, kwa tutasonga mbele pamoja.
Asante.
Ya kuweza kuwasaidia Dar es Salaam Young Africa kupata goli kama mashabiki wengine wanavyodhani?
Kwanza usually tunasema substitution ni gambling. Nimetumia lugha ya kitaalamu, sijui kama mtaweza kunielewa. Gambling maana yake kamari.
Kwa hiyo huyo unayemsema pengine angefaa, angeingia ndio angekuwa nyanya zaidi kuliko aliyekuwepo. Na mwalimu kwa sababu ndio mwenye timu ndiye anayejua kitu gani afanye. Alafu angalieni kwamba ili upate timu bora inayotakiwa ianze kwenye mechi lazima uangalie wachezaji kwenye mazoezi. Kwa mwalimu anapanga mchezaji kutokana na performance ya mazoezini ndio inampa nafasi ya kumpa nafasi acheze. Lakini sivyo vile ambavyo mnataka. Usually kwa Watanzania yani tumekuwa makocha kuliko makocha wenyewe. Kwa hiyo tuwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Kama vile Yesu alivyosema walimpiga misumari aliwasamehe kwa sababu walikuwa hawajui watendalo.
Shukrani sana mwalimu.
More questions?